Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu kama kawaida kwenye ulimwengu wa burudani zaidi, na leo tuko hapa na moja kati ya kapo ambayo inasumbua zaidi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati pia kwa nguvu ambayo imekuwa nayo. Tunafahamu dhahiri kwamba moja ya majina ambayo yanatajwa kwenye entertainment mara nyingi zaidi kwa sasa ukanda wa Afrika Mashariki, basi Harmonize ni jina ambalo linaweza likawa linaongoza kwa kutajwa mara kwa mara. Hii si kwa vimbwanga vinavyofanyika, hapana, bali kwa baadhi ya projects ambazo anazifanya, lakini na lifestyle yake imekuwa midomoni kwa watu sana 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 kutokana na namna ambavyo amechagua yeye kuishi. Tujue tu wazi kwamba kuna watu unaweza ukawa unawaudhi bila wewe kujua kutokana na maisha unayoyaishi, lakini wewe unajiona ukiishi kawaida kabisa siku zote. Ni kitu ambacho kila mmoja anatakiwa kuzingatia kwamba haijalishi una furaha kiasi gani, lakini huwezi jua ni watu wangapi unawatengenezea huzuni, kuna watu wangapi unawatengenezea maumivu bila hata ya wewe kufahamu. Ni kweli kila mmoja ana nafasi ya kuishi vile anavyotaka yeye, lakini ni ukweli usiopingika pia kwamba kila mmoja anatengeneza maadui kadri anavyozidi kuishi. Juma Lokole na mahaters wengine wengi wanaweza kuwa kwenye wakati mgumu sana siku hizi mbili kutokana na hiki ambacho Harmonize ameamua kukifanya. Ukisikia usiyempenda kaja ama usiyemtaka kafanikiwa, ni hii sasa baada ya Harmonize kuonyesha maisha ambayo anayaishi na kufurahia penzi lake akiwa na Kajala nchini Afrika ya Kusini. Tunafahamu ni moja kati ya vijana ambao wako busy sana katika kalia yao kwa sasa. Tasnia ya muziki inamdai vitu vingi kama yanavyosema, na anahakikisha anaihudumia kadri siku zinavyozidi kwenda. Amekuwa na shows maeneo tofauti tofauti, katoka Uingereza, kaenda Arusha, kaenda Malawi, na sasa tunaambiwa yuko Afrika ya Kusini, na ametuonyesha baadhi ya picha akiwa pamoja na mpenzi wake Kajala. Sasa video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ikiwaonyesha Kajala na Harmonize na akipiga baadhi ya stories, kwa wale ambao walikuwa wanaombea penzi hili kufa na waliokuwa wanatabiri kwamba limeshaharibika, nadhani wanaweza ikawa ni kipindi kibaya zaidi katika maisha yao. Inaweza ikawa ni nyakati mbaya zaidi katika vipindi vyote ambavyo wamewahi kuombea watu vibaya. Amefanya nini Harmonize tena South Africa? Je, kuna kitu gani huko mpaka kiwaumize haters? Ungana na mimi sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele, kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Ni wazi, iko wazi kwamba kila mmoja anafahamu namna ambavyo Harmonize amelipambania penzi la Kajala, na tunafahamu pia ni kwa namna gani kulikuwa na ugumu wa kuitengeneza hii familia, kuirudisha pamoja, reunion. Sasa Mwijaku aliandika ujumbe mmoja ambao wengi hawakufurahishwa na ule ujumbe, by the way. Namna ambavyo aliandika na namna ambavyo aliwasema Harmonize na Kajala, huku akiwaita kwamba wana ushirikina wa kupitiliza, hakuna jambo lolote ambalo anaweza akafanikiwa katika maisha yao. Lakini pia ni Harmonize ni mdhalilishaji, anamdhalilisha mama na mwana na mambo kadha wa kadha. Ni jumbe ambazo hata mimi ningekutana nazo lazima ningejisikia vibaya, lakini huenda kwa sababu hawa mastaa bwana walishaandaa saikolojia yao na wanafahamu kabisa kwamba wanadili na watu wa namna gani, basi akapuuzia, lakini akaendelea na project yake, huku pia akisisitiza leave me alone bro ndani ya huo wimbo. Kumbe ndo kapitiwa mwamba, na kwamba kiuhalisia mshikaji anahitaji kuwa mwenyewe, nikimaanisha Harmonize. Lakini si hilo tu, kipindi Harmonize anapambania penzi lake, wengi tunakumbuka maneno ya Juma Lokole. Tunakumbuka vicheko, vichambo na msisitizo kwa Kajala kwamba asijaribu kurudi kwa Harmonize. Lakini wanasema penzi siku zote linashinda kila kitu na maamuzi ya moyo hushinda utumwa. Kajala akaufuata moyo wake, akausikiliza na kurudi kwa mwanaume wake, akiendelea kufurahia penzi lake na furaha ndani yake. Hiyo ikatengeneza chuki, maumivu, vurugu, maneno, vichambo na kila aina ya figisu kutoka kwa kina Juma Lokole. Sasa Harmonize, kama nilivyokujulisha katika video zingine, nowadays amekuwa ni mtu ambaye kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba ile ilikuwa ni nyakati ya ukuaji, growth, na kweli saizi anaweza kawa ni miongoni mwa watu ambao wameonyesha ukuaji kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza huwa hajibu watu wanaomtukana katika mitandao ya kijamii, lakini pia amekuwa akiishi maisha yake, kwa kuwaonyesha kwa vitendo kwamba yale yote wanaoyazungumza anayasikia, lakini wana wakati mgumu sana kuyafanikisha. Hii iko wazi mara baada ya kusambaa kwa video ambayo inamuonyesha yeye mwenyewe akiwa na mpenzi wake Kajala wakipiga story. Kwanza kuna mmoja walianzia gym wakataniana na Harmonize, lakini Kajala akamwambia hebu nikumbatie huko, wote wakacheka kwa pamoja. Very happy moment. Nyingine wako ndani wakiwa wamelala na anasema tumeongea nini? Anasema mimi ninachokijua ni kwamba nimekwambia nakupenda na umeniambia nakupenda pia, na utanipenda leo, kesho na hata milele. So wakacheka pamoja, very happy moment. Lakini pia wamefanya moja kati ya shopping kubwa kabisa huko South Africa. Wamenunua viatu na Kajala alituonyesha viatu karibia pea mbili mbili vyake yeye pamoja na mpenzi wake. Wameenda maeneo tofauti tofauti ya shoppers na kuendelea kufurahia baadhi ya moments huko Afrika ya Kusini. In short, ni penzi limetaradadi. Lakini si unakumbuka kwamba tayari Kajala inasemekana anatarajia kupata mapacha. So huenda pia safari yao ya Afrika ya Kusini inaweza ikawa na mengi zaidi ambayo hatujayajua, lakini tunafahamu tarehe 10 kuna tukio kubwa na la msingi zaidi kwa Konde Music Worldwide ambalo anatarajia kulifanya hivi karibuni, na ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia vina jambo kubwa sana, kwa sababu inaenda kutoa majibu ya maswali mengi sana ambayo wengi tunajiuliza kupitia Konde Music Worldwide, lakini yale maneno ambayo yanaenea mitaani kuhusu Konde Gang na maneno ambayo yalizungumzwa na mabosi wa timu hiyo, akiwemo Jembe ni Jembe, Chopa TZ na Harmonize mwenyewe. Tarehe 10 inaanza ikatolewa majibu yote. Sasa katika maandalizi ya show hiyo, huenda ndo ameenda kufanya baadhi ya shopping kwa ajili ya maandalizi ya tarehe husika, maana tarehe 10 ni siku chache zijazo, ni almost siku 4 ambazo zimesalia kuelekea kilele hicho, na huku tuliambiwa kabisa kunaweza kuwa na mkesha mkubwa tarehe 9. Wengi walihisi inaweza lisifanyike kutokana na interruption ambayo ameifanya Sara hivi karibuni, maana naye alienda viral sana kutokana na madai ambayo alikuwa ameyapeleka katika mahakama ya familia kwamba anadai kugawana mahali kati yake yeye na Harmonize. Lilichukua nafasi kubwa na ilizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa huenda wengi walihisi tukio linaweza likaahirishwa, lakini hapana, hamna jambo lolote ambalo limeahirishwa, na huenda tukashuhudia show moja tofauti sana. Kikubwa wengi nadhani wanataka kujua nani anaondoka, nani anabaki na nani anatangazwa kuwa moja kati ya wasanii wapya. Mimi na wewe nikusisitize tu tukae karibu na Hatua TV, maana updates zote zitakujia hapa hapa. Usiwe miongoni mwa watu wanaochukia mapenzi ya watu, kwa sababu mwisho wa siku watu watakuumiza. Wewe ishi maisha yako, furahia ya kwako, ya wengine waachie wenye nayo. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Ciao.